Sasa wewe unajua kabisa kuna nyoka, kwa nini usitoke nje huko?
Jirani.
Jirani. Wewe vipi? Ah, nyoka yuko wapi?
Wewe jirani naye nini? Sio sichokielewa wewe hapa nini? Jirani mambo.
Poa, mambo.
Safi. Jirani. Jirani, naomba nisaidie sabuni.
Nikupe sabuni wewe, chooni umeingiaje bila sabuni?
Sabuni nimesahau hapo ya kuogea, naomba nisaidie jirani.
Ah, hiyo sabuni yako iko wapi?
Ingia hapo chumbani kwangu utaikuta pale mezani.
Yaani mimi niingie chumbani kwako?
Nisaidie tu jirani, nimesahau.
Oya, nakuheshimu ndugu yangu. Alafu isitoshe wewe ni mke wa mshikaji wangu. Yaani ni kama shemeji yangu. Labda nikusaidie sabuni ya unga hii hapa.
Sawa, nisaidie. Jirani!
Nini bwana wewe?
Naomba nisaidie.
Nikusaidie nini?
Kuna nyoka hapa bafuni jirani.
Wewe babu, si utoke huko chooni ndugu yangu.
Njoo nisaidie jirani, nyoka huyu hapa.
Sasa wewe jirani, si utoke huko ndani chooni huko unafanya nini?
Nyoka jirani huyu hapa, naomba nisaidie jirani.
Sasa wewe unajua kabisa kuna nyoka, kwa nini usitoke nje huko?
Jirani.
Jirani. Wewe vipi? Ah, nyoka yuko wapi?
Wewe jirani naye nini? Sio sichokielewa wewe hapa nini?
Jirani mtumia basi.
Jirani. Jirani, unajua mimi nakupendaga jirani.
Kausha bwana.
Nakupenda sana jirani. Nielewe basi.
Nyoka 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 nyoka. Kumbe umezidiwa bwana. Oe, nisikilize babu. Nisikilize kwa makini sawa? Mazoea ya kipumbavu sitaki sawa? Fanya maisha yako. Yaani leo fanya kama ajali tu. Sasa wewe jichanganye tena.
We vipi tunasumbuana?
Mke wangu. Mke wangu.
Wewe kwamba unielewi? Sio kwambia nipo mwezini jamani.
Kwa mke wangu. Hivi ya maisha haya mpaka lini? Kwa sababu mimi kuna muda ambao nahitaji haki yangu ya msingi kama mwanaume, lakini kwako mimi nakuwa naikosa. Juu ujisikii mara hivi, yaani vipengele vinakuwa ni vingi. Alafu mimi nashindwa kukuelewa yani sababu ni nini? Basi niambie basi, labda kama ushapata mwanaume mwingine nje mimi nielewe hivyo. Ili nisiwe na kusumbua sumbua.
Kwa hiyo hata kama nipo mwezini nikupe tu.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja mke wangu, sawa? Ujue mimi ni mwanaume. Alafu kuna vitu ambavyo nahitajika nivipate kutoka kwako kama mwanaume. Ina maana wewe mwezini hapa sasa hivi inakuwa yani ni mwaka sasa. Yaani unakuwa mwezini ndani ya mwaka mzima. Kwa sababu nishakuvumilia sana, kila siku unaniambia haya upo mwezini sawa mimi navumilia, upo mwezini navumilia. Kwa ina maana mwezi hapa hauishi sasa.
Wewe endelea kuvumilia hadi siku zangu zitakapoisha.
Mimi unajua nishakuchoka mshikaji wangu. Yaani mimi sioni faida tena ya kuwa na wewe yani. Mimi nimechoka ujue.
Mimi nimeshakwambia nipo mwezini basi.
Nisikilize basi mke wangu, sawa? Tina.
Wewe babu, nikusikilize nini? Nishakwambia nipo mwezini lakini bado unaning'ang'aniza. Unang'ang'aniza kipi? Endelea sasa kulala wewe.
Tina, mimi nimeacha kwenda kazini kwa sababu yako ujue sasa leo.
Aya, nihusu.
Penzi letu la miaka miwili mitatu halijapita na hatujakutana kimwili kimwili, asio kama jogoo ni mtungi huwa napandana, nikimuomba taki anachiti. Acha niseme mana
Ah, ndugu yangu.
jamani, mapenzi
Mimi nimekuja kwako kuna kitu nahitaji unishauri. Unajua kuna jambo pale ndani kwangu sasa hivi imekuwa ni changamoto sana kati yangu mimi pamoja na yule mwanamke ambaye naishi naye. Kuna vitu ambavyo mimi nakuwa navihitaji kama mtoto wa kiume, lakini yule mwanamke amekuwa ni mtu ambaye wa kunikwepa kwepa yani. Sasa nimekaa nimejiuliza, yani shida ni nini? Au kuna mtu ambaye labda anamchanganya au kapata mwanaume mwingine? Kwa sababu yani nimezidi kuvumilia, lakini naona kama imefika kikomo. Ndio maana nimekuja kwako kama rafiki yangu unipe ushauri kabla ya kuchukua maamuzi. Yule mwanamke mwanangu, mimi nikiwa nahitaji tendo la ndoa hataki kabisa kunipatia. Yaani kuna vipengele ambavyo anaviweka. Mara naumwa, mara sijisikii, mara hivi. Sasa nikivumilia, lakini naona da kama kuna kitu ambacho kinaendelea, lakini ananificha. Kwa hiyo nahitaji ndugu yangu nione unanishauri vipi. Maana nilitaka nifanye maamuzi lakini nikasema hapana, kwa sababu ninaye rafiki yangu wa karibu. Huenda labda akanipa njia nyingine tofauti ambazo zinaweza zikanifanya mimi mambo yangu pale ndani labda baina yangu mimi na mke wangu yakawa fresh.
Babu, kwanza mwanamke kama unakuwa naye wa nini? Alafu sasa hivi ndugu yangu watoto 2000 wamejaa kibao. Wewe shida kumata hata mmoja ufinye. Wewe sio kwa kipindi mimi mke wangu kwa mjamzito. Mara nimkamata Aisha, mara nimkamata Majuma, mimi nafinya. Alafu nishajoga ushakuwa mjanja ndugu yangu. Kumbe bado yule yule. Wewe changanya ndonga yule mdogo wangu, wewe vipi?
Kwa hiyo maana ushauri wako mwanangu nataka mimi nimbwage yani kama vipi, au niwe naye lakini mimi niwe nacheza tu na mazingira mengine.
Achana naye. Yaani umesikia? Yule pale unakuwa naye, alafu nje unavifinya vitu vya 2000. Eh, ubaya ubwela.
Ah, mwanangu imekuwa issue, unajua imekuwa issue kwa sababu si wanaume unajua kama unavyojua. Sawa, kuna muda mimi mwenyewe nakuwa nahitaji yani mazingira fulani. Lakini sasa yule mwanamke ndugu yangu yani mpaka najiuliza sije kapata mwanaume mwingine. Yaani sielewi yani issue ni nini yani. Kila siku mara mimi naumwa, mara sijisikii, mara hivi. Yani kuna vipengele ambavyo nakuwa sivielewi. Yani kila nikizidi kuvumilia lakini naona da kama kuna kitu.
Babu, kama nilivyokuelekeza, wewe fanya hivyo. Wewe unakuwa naye ndani fresh. Unafinya nje vitu vya 2000, alafu ukirudi shuka lako kimya.
Basi fresh mwanangu.
Baridi.
Acha nifanye hivyo alafu nimuone yeye mwenyewe atakuwa labda kwenye katika reaction gani, huenda akabadilika au ni vipi. Yani mimi ni mtu ambaye sina time naye.
jamani, mapenzi oh, oh, oh. Jamani, mapenzi naweza kufukuniona. Nalinda linda heshima yako mama, mwenzangu naniona bo.
Wewe nyanyuka, toka, toka. Mshenzi nini wewe? Mwanamke ana akili kweli huyu. Anajua kabisa ni mke wa mtu alafu analeta upumbavu. Wewe acha mazoea ya kishamba ujue. Sitaki mazoea hayo mwanangu.
Sawa. Yaani mpaka najuta sasa kwa nini huyu nilimuonyesha utamu ambao nilimpa mimi mwenyewe tu. Sawa. Endelea hivyo hivyo. Mwisho siku utapata kitenesi. Si unataka? Si unataka asubuhi asubuhi? Endelea.
Yani kigugumizi, pressure imeshuka, nipe tangawizi. Yani nitapata uchizi. Akia mama mtoto kanyeke ilizi.
Vipi tena mume umejiandisha?
Jirani, nataka vya asubuhi asubuhi.
Vya asubuhi nini? Vitafuniwa au?
Twende ndani jirani, kuna vitumbua vya moto moto.
Vitumbua vya moto? Wewe nani kakwambia kwa mimi nakula vitumbua? Nani kakwambia kwamba mimi nakula vitumbua? Oya, mazoea acha ndugu yangu. Sawa eh? Hata kama mimi nilifanya wema isionekane kama ni wema ambao ni dhaifu sasa kwako. Sawa eh? Usifanye wema wangu mimi ukaniponza. Mazoea ambayo unayaleta hapa sasa hivi. Mimi sitaki endelee, sawa? Kwa sababu mume wako akija kujua hichi tunachoendelea kukifanya kila siku, nadhani utaniweka kwenye sehemu mbaya sana. Utaniweka katika hali mbaya mimi. Kila mtu ataniona mimi mbaya hapa ndani. Wakati hii ni nyumba tu ya kupanga. Sasa ndugu yangu, naomba ujiheshimu.
Kwa mwanaume gani? Mwanaume mwenyewe bwabwa tu yule, ana chochote. Hata nifurahishagi. Si bora wewe jirani yangu unanifurahisha na yeye nakufuata unaniletea mashauzi.
Kwa hiyo wewe unamuita mume wako ni bwabwa. Sasa sikia, hilo hilo bwabwa lako kula na maharage. Mimi sitaki mambo ya kijinga. Sawa? Sitaki mazoea.
Hapana jirani, twende basi.
Afu hivi una akili kweli wewe? Unaongea kabisa jirani, twende basi. Oya, sikia nikwambie. Hebu jiheshimu basi. Naomba ujiheshimu. Hichi tunachoendelea kukifanya naomba ujiheshimu na naomba yani utulie, sawa? Hata kama tunafanya, basi tufanye kisirisiri, lakini wewe ndo kwanza unajiachia. Eh? Ndo kwanza mama unajisahau. Ndo kwanza umenogewa wewe. Unajisahau, unapotea. Hebu jifikirie basi. Wewe vipi? Ablaza.
Nakuaje?
Tupo.
Mume wangu. Pole na kazi baby. Pole mpenzi. Mbona umewahi kurudi mume wangu?
Baby nimesahau. Yaani kuna shida.
Kuna shida kwani? Ah, twende.
Ablaza, tupo bwana.
Au sio? No sound.
Ah, hamna shida baby. Twende. Jirani twende, mume wangu kashaondoka, twende.
Jesus! Jesus.
Baby. Ndio unarudi saa ngapi?
Sitochelewa sana, nahisi kwenye saa 3 nakuwa nipo hapa.
Okay, wahi kurudi mpenzi. Kuna surprise yako.
Surprise gani tena?
Nitakupikia chakula kizuri unachokipenda.
Sawa.
Jirani, mambo?
Poa, mambo.
Safi. Okay, kazi njema mpenzi.
Fresh basi, mimi ngoja nikuache basi baadaye.
Haya, kazi njema.
Wow.
Vipi jirani?
Poa. Jirani, mume wangu ameondoka. Twende basi tukaangalie wote TV.
Yaani mimi nikaangalia TV ndani kwako. Wewe umeambia mimi sina TV ndani. Hivi unajua wewe una akili wewe? Sijui kichwa chako kipoje mwanangu. Hebu acha mambo ya kishamba basi. Wewe si una mmeo wewe. Mimi nikaenda ndani kwako nifanye nini sasa? Eh? Hem, jiheshimu bwana. Oya, alafu mazoea na mimi acha. Nimekuangalia tu pale, nimekutolea macho tu. Nimekuona unanisalimia, mumeo yupo pale. Wewe ujiulize kwamba mumeo angejiuliza kwamba huyu jamaa vipi amekuwa na mazoea tangia lini na mke wangu. Oya, utanisababishia matatizo mwanangu. Hebu acha ujinga wewe bwana, toka hapa. Pumbavu ni wewe. Jirani. Wewe jirani wewe. Jirani. Jirani. Wa brother. Brother. Jirani. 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 Hebu niachie bwana. Ah.
Wewe vipi? Unaenda wapi wakati bado hatujamaliza?
Jirani, nakwambia niachie.
Hebu subiri. Halo. Eh, mume wangu. Mbona umechelewa? Uniambia unarudi saa 3 afu umechelewa. Unarudi saa ngapi? Sawa mume wangu. Baadaye. Wahi kurudi maana nimekuandalia ile surprise yako nakwambia. Aya. Nakupenda.
Jirani, niachie kwanza. Niachie basi tuzungumze.
Subiri, unaenda wapi? Mume wangu anachelewa kurudi, hata usijali.
Sawa, hebu nisikilize kwanza. Sawa. Ujue huu upumbavu tunaendelea kufanya, mwisho wa siku utakuja kutuumbua mimi na wewe. Sawa? Kwa sababu jirani, kweli kuna muda mimi mwenyewe najisikia raha na enjoy, lakini ninachokiogopa ni mume wako akija kujua upumbavu tunaofanya huku tena ndani kwako.
Hata usijali hata kuhusu mume wangu. Hawezi kukufanya chochote. Mimi mwenyewe nimemweka hapa. Kwa hiyo hawezi kuniambia chochote. Kwa hiyo hata usijali.